Yanga hii kwanza inabidi uvimbe, yani utembee huku unavimba. Sababu ile Yanga ya kina Ipe ulikuwa tunafanya hivi.
Hii ndio maana halisi ya the Return of Champion.
Yanga hii inatakiwa uvimbe. Hii ndio maana halisi Return of Champion.
Ndio maana halisi ya the Return of Champion.
Msemaji wetu Bugatti katuambia tuvimbe. Kwa hiyo sasa tunatembea sasa tunavimba. Mimi nilikuwa nina kilo 2, sasa hivi na kilo 200.
Yule Manara.
Kwanza nikupe hongera ushindi wa bao 3 bwana.
Sana, tumefurahi sana kwa bao 3, tunashukuru. Yaani tumerelax na tumeenjoy na tujategemea
Kile kipindi cha kwanza kama kilikuwa kigumu kwenu hivi.
sana. Yaani mpaka tumekatisha tamaa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu atusaidia, tumeshinda. Yanga sasa hivi ipo vizuri sana. Tunashukuru sana.
Na mzungumzie kiwango labda cha Faisal kidogo wewe kama shabiki.
Yaani ipo poa tu.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tunafurahi, tumeenjoy. Yaani Yanga anatupa moyo sasa hivi, sio siri.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi leo?
Yaani mimi wote wamenivutia.
Mchezaji gani wa Yanga?
Kutoka uwezo ukachagua wachezaji. Wote lazima tuvutie. Sababu gani? Tunashukuru wametupa support mpaka sasa hivi na sisi tunaonekana. Hata tukipita mtaani tunakuwa tunaonekana, tunani. Lakini sio la kusema labda tungekosa, tungeshindwa hata kupita mtaani.
Majirani zenu wanazungumzia ile penalti, ile penalti kama mbona mbeleko.
Amna halali. Halali kabisa, tena shwari. Yaani tena shwari. Yaani leo jezi sivui sana.
Kama wanabisha waje wao. Kama wanabisha waje wao.
Na sasa hivi tunachotaka kuja kuangalia mechi hii ya mechi ya kuvutia kabisa, mechi yenye ladha kabisa. Na nashukuru narudi Zanzibar na furaha.
Katika mchezo huu sasa kitu gani ambacho wewe umekiona baina
Na anasema mtani ajiandae kwa magoli. Yani.